Gilly Bonny Online TV.
Kwa jina naitwa Idi Abbas Kitwiku, ni mkazi hapa Msasani, mtaa Mikoroshoni. Kuhusu mgombea wa bunge, tukianza na Mheshimiwa Halima Mdee ambaye mpaka sasa hivi ndo anatetea kiti chake.
Naam.
Kwa kweli katika kata yetu ya Msasani hayupo vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya mambo, kwa mfano labda akienda bungeni alikuwa ashuki kwa sisi wananchi kuitisha mikutano kwa ajili ya kwenda kutatua kero zetu.
Naam.
Yeye ambacho alichokuwa anakifanya akienda bungeni alikopo anaenda kuwakilisha kero zake mwenye binafsi, na utaratibu wa uongozi wote kutaka kama kwenda bungeni lazima uje kuchukua maoni ya wananchi ili uende ukatuwakilishe sisi kule.
Naam.
Hiyo ndio tatizo kubwa la Halima Mdee katika kata yetu ya Msasani, alikuwa afiki kwa ajili ya kuchukua kero zetu na kwenda kutuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Askofu Gwajima kwa jinsi ninavyomfahamu, kwanza ni mtu wa Mungu.
Mm.
Katika kata yetu sisi ya Msasani ninavyoona atatuletea maendeleo kwa kipindi hichi kwanza cha kampeni. Naona mara kwa mara ameshaanza kufika na sasa hivi ameshaanza utaratibu wa kutembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuomba kura. Na ameshaanza kuonesha ukarimu kwa baadhi ya wananchi, sababu akifika anauliza kwanza kuna kero, kuna moja mbili tatu, na tunamueleza anaelewa, na yupo katika mchakato wa kuweza kuombea sasa hivi ubunge katika kata yetu ya Msasani kuomba kura. Ina maana kwa kipindi hichi Mheshimiwa Josephat Gwajima atatusaidia vizuri sana kwa jinsi anavyoonekana kwa mwelekeo wake, sababu ni mtu ambaye wa Mungu na ana hofu ya Mungu. Kwa sasa kwa jinsi anavyoonekana atatusaidia vizuri sana sisi wananchi katika kata yetu ya Msasani. Kwa mbunge ambaye yote atakayepita sasa hivi, mimi katika kata ya Msasani sasa hivi kitu ambacho cha kuweza labda kutusaidia sisi labda sana sana masuala ya huduma za afya.
Mm. Naam.
Katika kata yetu sisi ya Msasani watu wengi sana unajua hatuna bima za afya. Kwa mbunge ambaye atakayekuja sasa hivi aimize tu labda kwa sisi wananchi, kwa yani ambao tunapata sisi kipato cha chini, atukatie bima za afya au atupe tu program maalum ambayo tutakapopata huduma za afya, bima zile zitatusaidia kwa ajili ya matibabu. Unajua sasa hivi mtu akiumwa ghafla sasa hivi kuwa na kesha kwenda kujitibia hospitali ni ngumu kutokana na mzunguko wa uchumi na hii hali ya corona iliyokuwepo kwa wananchi wengi sana, kwa mtu mmoja mmoja yani kuweza kutatua zile kero za kwenda kulipa ile kesho hospitali inakuwa ngumu. Kwa hiyo huduma za afya sisi zinatukwamisha sana katika wananchi wa Msasani, tuweze kupata masuala ya bima za afya ndio zitatusaidia zaidi. Mimi kwa mtazamo wangu huyu Gwajima atatusaidia sababu Halima Mdee tatizo kubwa zaidi Halima Mdee, yani yeye yuko masuala binafsi, hayupo kwa ajili ya maendeleo. Unajua mtu unavotoa yani matatizo yako binafsi kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha sisi bungeni bila kupata maoni ya wananchi inakuwa ngumu. Kwanza itisha mikutano ya wananchi katika kata yako, unachora maoni afu unayapeleka bungeni, sababu wale ndio wananchi wanakuwa wamekutuma kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha kule. Kwa hiyo Gwajima kwa sasa hivi ametuonesha sisi dalili moja nzuri, kupita nyumba hadi nyumba kuchukua kwanza zile kero za wananchi kwa ajili ya kuomba kura. Ina maana sasa tukimpa sisi nafasi ile ya kwenda kutuwakilisha, maana atatuwezesha sisi vizuri wananchi ili tuweze kupata yani mambo yetu yakawa mazuri zaidi, kutatua kero ambazo zitakabili katika kata yetu ya Msasani. Kwa hiyo naona Askofu Gwajima atatusaidia. Vile vile kwanza ni mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu, yuko vizuri. Kwa wapiga kura mimi nadhani kilichobaki sasa hivi ni elimu tu. Unajua ukitoa elimu kwa wapiga kura, sababu kwenda kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania. Kwa cha muhimu zaidi inachotakiwa sasa hivi ni baadhi tu hizi kampeni ambazo zinazofanya wale wagombea wahamasisha tu kila mwananchi ajue wajibu wake kwenda kupiga kura na kile kitambulisho chake cha kupiga kura akitunze vizuri, aende akapiga kura siku ya kupiga kura. Akishamaliza arudi nyumbani kwa usalama na amani, aje kupumzika. Tusubirie tu matokeo ambayo yatakayotangazwa na tume ya uchaguzi, basi wananchi sisi tutapokea vizuri. Kwa upande wa Rais Magufuli ameshika namba moja. Huyu bana kwa kweli katika mambo aliyotufanyia sisi hapa Tanzania katika maendeleo, sio rais na kuweza kumfananisha na rais yote mwingine katika kambi nani ya wapinzani. Maana sisi tupo tukabiliwa na changamoto nyingi, huduma za afya, barabara, hospitali, wakina mama ambao wanafanya shughuli hizi za nani za mamalishe, wengine wananyanyaswa sana na wagambo, wanachukulia vyakula vyao vinamwagwa. Mtu utakuta hapa mjane hapa anajifanyia shughuli mwenyewe binafsi. Matokeo yake sasa utakuta watu wanachukua ile vifaa vyake kama vya chakula, labda mtu amefungua labda kioski, labda chakula, labda juisi, soda, mgambo anakuja anachukua vitu anaenda kuvitupa tu. Sasa utakuta watu wengi wananyanyasika. Lakini kwa utawala huu wa Magufuli kwa kweli mambo hayo yote hamna, na watu wanafanya shughuli zao kama kawaida, na maendeleo kwa wananchi mmoja mmoja Yanaonekana.
Yangu ni Oliver Kabere, nakaa Msasani. Mzungumzia Bwana Lucas kama diwani ambaye anagombea, atusaidie haya matatizo sisi wananchi, barabara ambazo zinamwaga maji, wananchi wanapata shida, mafuriko makubwa, mali zinaondoka, hadi unaona watoto wanaelea kwenye maji, wanashindwa kupita kwenda shuleni kwa ajili ya mafuriko makubwa. Atusaidie, hilo ni tatizo kubwa sana. Mimi na Bwana Gwajima kama sisi waajiri wake, wananchi ndio tunamwajiri, atakapoenda bungeni atusaidie, aongee matatizo tulionayo katika jimbo la Kawe. Basi kama utatoka ule mfuko, budget itakapotoka, atusaidie hiyo hali, ili waongee na diwani wetu ili waweze kusaidiana hii hali. Hali inatisha. Mamdee naye na mimi changamoto sijaziona kwa sababu yote yapo tu. Wanawake kwa mfano, wakina mama tunamtegemea kwamba tulipomchagua, naweza nikasema tulipomchagua ametupa nini? Hata mkopo hatupa, na jimbo na mfuko wa jimbo anao, hajatupa. Ndio jimbo letu la Kawe amelifanyia nini katika mfuko wa jimbo? Labda tuelezee aina mbili tatu alizotufanyia kwamba ni hizi na hizi, labda tumezisahau kwa sababu tuko wazee. Ninamwamini kwa sababu kama watakuwa wameweka pamoja na wakakaa pamoja kwa kusikiliza makero za wananchi, kama mgombea asije akatufanyia kama Halima, tunamtuma asije kawa kama Halima, atufanyie ya male mambo ya msingi yanayotakiwa ambao wananchi tunayaomba watusaidie. Hospitali tumeipata kwa mgombea wa CCM, tunamshukuru. Wakina mama anajifungua vizuri, watu tuna mapigo ya moyo tunapimwa vizuri kwa ajili ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye amepigana mpaka tukaipata hii hospitali. Ni mambo mengi ambayo amefanya, lakini kwa kweli kwa Halima sijasikia kitu cha kusema kwamba naweza nikakitaja alichotufanyia hiki ni hiki. Tiketi ya urais mimi Magufuli nampa vema mpaka mwisho. Binafsi Rais Magufuli binafsi nampa vema mpaka mwisho. Naweza nikasema yule alituma na Mungu. Yule ni sawa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliyetutoa utumwani, na huyu ametutoa kwenye mambo mengi.
Lakini kuna watu,
Tumepata vitu vingi kwa Watanzania, tunajivunia nchi yetu kwamba na sisi tunasonga mbele, na tunamwombea kwa Mungu kama tapata basi aendelee na tiketi hiyo.
lakini mama.
Hata ndani ya nyumba ukiwa na mji wako, mke na mume, mkazaa watoto, sio wote watoto watawapa vema. Huyu atasema baba huyu ni mbaya, mama ndiye mzuri. Huo ni mji wako tu. Mwingine atasema mama ni mbaya, baba ndiye mzuri. Sasa hata uongozi si wote watakao kupa vema, maana wote hawatoki nyumba, kama wanaotoka nyumba moja au tumbo moja wanaweza kujigawa. Sembuse wananchi. Si kweli? Na kutoa kuchaguliwa sio kwamba sio Mtanzania. Mradi tu mnyororo mmoja, akipita mwenzake, tunachotafuta sio nini? Mimi nimesema sio chama, tunatafuta wafanyakazi bora. Maana chama ni jina, lakini tunaoharibu ni sisi wenyewe. Unakuta mtu ametoka kwenye Chama cha Mapinduzi, ameingia kwenye Chadema, amefanya vizuri. Unakuta mtu namchagua wa Chadema, ameingia kwenye chama, anafanya vizuri. Tusiangalie chama, tuangalie wafanyakazi bora, sio chama. Pata chama tutaanguka.
Mimi kwa jina naitwa Fadhili Mfaume, mkazi wa Msasani Makangira. Swala moja tu, ajira. Ajira tuseme ni wimbo tu, ni wimbo wa taifa kwa Tanzania mzima, ajira sana sana kama hata kama sisi ambao tujaenda shule. Bora kidogo wamepitia pitia madarasa kidogo, at least waweza wakajiajiri kama nyinyi ambao mnajiajiri, kupiga harakati zenu kama hivi. Tunachoomba sisi wakienda bungeni watutetee sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kama mimi mwenyewe ni carpenter. Napataje mikopo? Changamoto ndio inakuja huku kama kwetu kusalini ni mitaro maji. Yaani mvua kidogo tu, mvua ya shilingi ya 50,000 tu hakupitiki ndani, maji yameingia. Sisi tunachoomba hizi mitaro tu Barabara, mitaro kwa huku Uswahilini huko bado hawajafika. Kuhusu rais, bwana rais mtaa huyu JPM, rais ambaye anamaliza muda wake sasa hivi, naweza kumpa 65%. Nampa 65. Tundu Lissu nampa 40%. Hizo asilimia zilizobaki ndo watagana kina Lipumba sijui nani watagana gana wenyewe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.